Mei 12, 2023, Kitengo cha Sheria Makao Makuu ya Magereza kilifanya kikao cha ukusanyaji wa maoni ya wadau wa ndani kuhusu mchakato unaoendelea wa marekebisho ya sheria ya magereza sura ya 58 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Akitoa ufafanuzi kuhusiana na baadhi ya vipengele vya sheria vinavyotakiwa kuangaliwa, mkuu wa kitengo cha masuala ya usalama na sheria ya Jeshi la Magereza, mrakibu wa magereza Jafari Omar Nyenje alisema.
Republic of South Africa Correctional Service, ambako wale wakuu wa vituo wanaitwa mameneja. Nimekuta pale mkuu wa gereza anaitwa manager. Pia tumeenda Burundi, japokuwa ile chini ya Ufaransa, wako kwenye mfumo huu. Kwa hiyo ukienda Rwanda hivyo, lakini kimsingi sisi tumeangalia kwenye sheria mama. Sheria mama imelitambua jeshi la magereza kama ni moja ya vyombo vya ulinzi na usalama. Japokuwa haijasema kwamba jeshi la magereza, wamesema askari wa magereza. Sasa kama the issue is whether, je, kama katiba inamtambua kwamba huyu askari huyu ni askari wa jeshi la magereza, sasa kwa nini tusicomplement kwenye sheria? Lakini haya ni maoni ya wadau. Lakini kwa namna nyingine nakubaliana na nyie kwamba magereza mengi saizi ukienda Afrika Mashariki na Commonwealth countries nyingi wanaitema kama ni correctional service, ambapo sasa hatima yake sasa kama ni correctional service ina maana kwamba kwenye force inatoka na hatimaye sasa uaskari unatoka, tunaenda moja kwa moja kwenye mfumo wa ustawi wa meno huko. Kwa hiyo tukubaliane hilo, lakini sisi kama wanasheria tulisimamia hapo, lakini sisi sio wa mwisho, kwa sababu hii rasimu ikishaandaliwa itaenda wizarani kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu mwandishi mkuu wa sheria yupo ofisi ya mwanasheria wa serikali, Chief Parliamentary Draftsman. Yeye atakuja na mapendekezo na maelekezo. Hiyo moja. Pili, afande ameniambia kwamba nipitishe kifungu hadi kifungu. Nafikiri tangu mwanzo nilisema kwamba leo inabidi tupitie sheria, na ndio maana nilianza kuanzia part 1 mpaka part 15, kwa maana ya kwamba kupitia kifungu hadi kifungu. Kwa hiyo naona kama amekazia kile ambacho nilishauri. Tatu, kutumia mawazo ya watu wengine tutakuwa tuna jeopardize, kwa sababu hatuwezi kutumia maoni ya wadau wa ndani vituo 32 wakati sisi tayari hapa tulishapeleka questionnaire. Tulishaleta questionnaire kwa vitengo na sehemu, labda kama watuambie wao walidelegate kwa watendaji wao. Maana utakuta maswali mengi yanajaa ni kwa sababu walidelegate baadhi yao. I am sure, na ndio maana kuna maswali yanatokea. Lakini kama hii questionnaire wangeipata, wangeidili wao wenyewe, kusingekuwa na maswali kama ambavyo yameulizwa. Mimi kama mtaalamu wa sheria, kazi yangu ni kupitisha kifungu hadi kifungu kusio na maswali mengine, kwa sababu nyinyi ndio wakuu wa vitengo na wakuu wa sehemu. Na ni labda ni declare kwamba afande, hii kazi itachukua kutwa nzima, kwa sababu hii ni maslahi ya nchi.
Je, baadhi ya maafisa na askari waliochangia katika kikao hicho walikuwa na yapi ya kusema?
Kazi labda kutokana na afya zao kumekuwa na gap, kwa sababu katika bodi ambayo sasa hivi inaundwa kwetu hakuna sheria ambayo inazungumza hasa bodi itakuwaje, itafanyaje kazi, wajumbe ni kina nani, mapendekezo yao yanakwenda wapi, kwa sababu ibidi mapendekezo ya kwetu sisi ambao tunawajua taratibu zetu za kimagereza na watu labda huyu mtu atatufaa au hatatufaa. Kwa mfano nitoe mfano, inawezekana mtu labda ana shida ya afya ya akili akaenda, lakini wao wakimjaji kikawaida kawaida unaweza akachukua kwamba anaweza akaendelea kufanya kazi, wanapendekeza aendelee kufanya kazi, lakini ukija in real practice kwa huku upande wetu sisi anakuwa ni threat, anashindwa kufanya kazi sawa sawa, na pengine tena anatulazimu na sisi tena tutoe nguvu kazi nyingine labda ya hata askari wenyewe tena.
Nilikuwa naomba kuuliza kwa mwanasheria na tafsiri ambayo ilijitokeza baada ya kusikia hii DPOs. Tafsiri yangu mimi nilikuwa nadhani kwa vile yale maeneo ambapo hakuna magereza ndio tunawapeleka wawakilishi kwa ile wilaya. Labda ningepata tafsiri hapo ili tuone tunakodai, kwa sababu kila gereza kwenye kunakuwa na uongozi ambao unakuwa unawakilisha kwenye vikao vya kamati ya ulinzi na usalama, hata kama yako magereza mawili au matatu katika wilaya moja. Lakini tafsiri yake kwa nafahamu zile sehemu ambazo hazina magereza ndipo tunapeleka wale DPOs. Labda nipate tafsiri hapo.
Itabidi sasa tuangalie kwamba wanapopangwa kwenye haya magereza, hata vyoo pia viangalie na magereza ukubwa wake na gereza lipi hasa ndio linawakilisha wilaya. Hiyo ndio DPO.
Ambaye itaangalia na magereza mengine madogo yaliyo katika wilaya. Lakini kwa sasa hivi kulikuwa na perception kwamba DPO labda ni wale kwenye mawilaya ambao yalikuwa hana magereza, lakini kimsingi ni kwamba kila wilaya inatakiwa iwe na DPO. Asante.
Gereza kubwa ambalo liko kwenye mkoa, yule mkuu wa gereza ndiye aliyekuwa anahudhuria vikao vya ulinzi na usalama na ndiye aliyekuwa ana manage magereza mengine ambayo yako kwenye wilaya yake ambayo ni madogo. Sasa kwa sababu ya madaraka mikoani ndio ikazuka hiyo regional prison officer, na sasa hivi imekuja ile swala la DPOs. DPOs kwa sababu sasa limeshakuja nao, sijui sema madaraka wilayani, kwa sababu limeshakuja, basi makao makuu sasa wanatakiwa waappoint mtu katika yale magereza ambayo yako kwenye wilaya, mmoja ambaye ndiye senior most atamkwe kwamba wewe ndio DPO.
Kitu, lakini yule anayekifanyia kazi hapati tafsiri iliyo sahihi, na hiyo unakuta kwa upande wetu imekuwa inatuletea shida, hasa wakati kwa upande wa takwimu. Nadhani tutalikuta huko mbele kuna kitu kinaitwa detainees. Ukimwambia mtu maana ya detainees haelewi maana yake nini, lakini niwaombe wanasheria, tunapoelekea huko kuboresha hii sheria yetu, tuhakikishe ikiwezekana mtengeneze timu ambazo zitaenda mikoani, toeni tafsiri, fundisheni tafsiri kwa watendaji wajue ninaposema kwa maana ya DPO namaanisha nini, kama ninaposema kwa maana ya detainees let's say, maana yake itasaidia sana, hasa kwetu sisi wa takwimu.
Ofisi. Mkuu wa gereza anayezungumzwa ni ofisi, lakini kwa maana ya kituo, kwamba mkuu wa gereza Ukonga, kituo cha gereza Ukonga. DPO anayezungumzwa hapa ni yule anaye manage magereza ndani ya wilaya. Kwa hiyo katika ile wilaya yanaweza akawepo magereza mawili au moja, kwamba hii ni ofisi nyingine. Kwa hiyo tukiwa na mtizamo huo sasa, ndio tuone kwamba hili pendekezo tunakubali tuwe na ofisi ya DPO ambaye yeye ndiye atakuwa mwakilishi, atakuwa ni liaison officer katika ile wilaya husika. Kama tunakubali, tunaona kwamba tukubaliane. Kama hatukubali, basi tuwe na sababu kwamba mkuu wa gereza pengine kama ni Ukonga huyo huyo anatosha, hatuhitaji kuwa na mtu mwingine ku establish a new office.
Ukiangalia kwa sasa nafasi ya rais au cheo cha rais ni cheo ambacho watu hawakipendelei sana. Mtu akipewa rais, baada ya muda anatamani kuwa afisa, japokuwa ana mshahara kakubwa kuliko hiyo afisa, na inafikia pointi kushuka kwa mshahara wake ajali zaidi ya kupandishwa kwa cheo kingine kinachofuata. Ofisi ya utumishi hilo tumeliona na tutalifanyia kazi. Tutakapokuja kwenye review ya muundo, nafikiri tutaangalia zaidi kwenye maslahi ya rais, na kama itawezekana ile miaka 5.
Kila wote ambao wamechangia, lakini nipende kusisitiza tu, hebu tusome taratibu za magereza. Maana unaweza ukawa unasema kumbe hujua taratibu za magereza. Tusome taratibu za magereza, tusome sheria, tusome scheme of service, tusome regulation zetu, utakuwa vizuri sana kujua magereza yako.
Mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho, PHQ Habari ilizungumza na baadhi ya wajumbe walioshiriki kikao na hapa wanasema.
Yes, kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi Edgar Raymond Mombo, ni afisa sheria kutoka katika kitengo cha sheria magereza makao makuu. Awali ya yote, nipende tu kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuruhusu mchakato huu wa kufanya marekebisho ya sheria ya magereza ili sasa iweze kuendana na wakati uliopo, lakini pia na wakati ujao.
Kuna sheria ambazo hazikukaa vizuri katika jeshi letu kwa miaka mingi, takriban kama miaka 20 iliyopita hazifanya marekebisho. Lakini kwa leo tunashukuru sana wanasheria wetu pamoja na mawazo mbalimbali kutoka kwa vituo karibuni 32 nchi nzima. Kwa kweli na sisi kama makao makuu tumefarajika sana kwa kweli kupata nafasi hii ya kuweza kutoa maoni yetu.
Kwa jina naitwa Winifrida, niko kitengo cha sheria makao makuu Dodoma. Ninamshukuru Afande Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kukubali wito wa kukaa kikao cha maboresho ya sheria. Nategemea katika upande wa jeshi la magereza haya maboresho ya sheria yataleta tija.
Kufanyika kwa kikao hicho ndani ya ukumbi wa Jeshi la Magereza makao makuu ni mwendelezo kuelekea marekebisho ya sheria ya magereza.